Uzinduzi wa kongamano la tatu la ubunifu wa juma la uzinduzi hapa Pwani unaopaniwa kufanyika mwishoni mwa mwezi wa pili umefanyika mapema leo katika ukumbi wa SwahilipOt Hub, kaunti ya Mombasa. Akizungumza na vyombo vya habari, mwanzilishi wa kituo hicho Mahmud Noor amesema ametaja ujio wa korona kusimamisha baadhi ya mipangilio iliyokuwepo awali.
Hii ni kongamano ya tatu. Kongamano ya kwanza tulifanya mwaka wa 2018, kongamano ya pili ikawa mwaka unaofuata wa 2019. Kwa ajili ya COVID-19 hatukuweza kufanya mwaka wa 2020 na mwaka wa 2021. Lakini mwaka huu tunaufanya mapema kidogo pia kwa sababu tunazingatia kwa mfano mambo ya campaigns na uchaguzi na siasa.
Noor ameongeza kuwa maandalizi hayo ni njia moja ya vijana kupata ajira.
Sababu kubwa ni kuleta pamoja wengi vijana ambayo wana biashara ama wana ubunifu ambao wanataka kusuluhisha baadhi ya matatizo ambayo tuko nayo kama jamii, but at the same, kwa wakati huo huo ni ubunifu ambazo zitaweza kuwapatia wao pesa ili waweze kujiajiri wao kazi na pia kuajiri wengine.
Washirika kutoka vitengo mbalimbali wametaja mtandao kuwa na nafasi kubwa ya ajira na kuwataka vijana kuchukua nafasi zao.
We wanted the Innovation Hub to bring together all innovation hubs across the country and working with the quadruple helix model where we bring together the academia, tech hubs, the private sector.
We want to encourage our members to participate in this particular event so that they can interact with the innovators and find solutions to some of the challenges they are facing as the business community.
County government is fully supporting this program because this program forms part of our innovation ecosystem in Mombasa County as a whole.
We believe that innovation is center in our pursuit to achieve knowledge economy status, which is an economy that is characterized by economic activity coming from application of knowledge. So today we are very excited to see this happening at the Coast Innovation Week.
What I wish to encourage each and every one of you, particularly the youth, is to participate in this innovation forum. There are endless opportunities, and definitely for us as the stakeholders, we are happy to support and work with all of you.
Our objectives are to, 1, provide innovators, startups, and established businesses which are addressing challenges affecting communities in the coast the opportunity to showcase their innovations. 2, promote public-private sector partnerships to improve trade, economic resilience, and regional growth.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni kutumia fursa za COVID-19 ili kuunda maisha bora ya baadaye. Leila Hamad, Pwani TV.